Enyi mlioamini nyinyi, mkitaka kujua Uislamu ni kitu gani, msiingie kwenye manyumba ya watu, nyumba isokuwa zenu, mpaka muombe idhini mwanzo. Hatta tastanisu ni mpaka muombe idhini mwanzo. Na mtakapopewa idhini ya kuingia, msiingie mpaka mtoe salamu. Watusallimu ala ahliha, mtoe salamu mwanzo. Maana yake umekwenda katika nyumba ya mtu, ukabisha mlango odi, ukaambiwa karibu, basi kabla hujaingia unasema assalamu alaikum. Hivi ndo namna dini yetu ilivyotufundisha. Na baada ya kutoa salamu ndo uulize, jamani, niingie? Hata kama unaona mlango iko wazi, haijafungwa na kifuli, unaona wazi, ukisukuma tu mlango itafunguka, Usiingie mpaka uulize kwanza. Baada ya kutoa salamu uulize, jamani, niingie? Kwa sababu dini yetu imeweka heshima katika kila nyumba. Wewe unapobisha mlango odi, ukaambiwa karibu, ukaingia tu, wakati mwingine unaweza kuona mambo ya kuvunjiana heshima tena mle ndani. Maana yake utoe salamu, uwape nafasi watu wa ndani wajitayarishe mwanzo. Si wewe odi karibu ukaingia tu. Na wakati mwingine hawa wanawake zetu wanakaa manyumbani wakiwa peke yao, wanakaa miguu juu. Sasa angalia dini ya Uislamu inakuambia toa nafasi kwanza. Ndio wewe unapobisha odi, kabla ukiambiwa karibu usiingie, sema assalamu alaikum, aadkhul, assalamu alaikum, niingie. Utakapoitikiwa ile salamu na ukaambiwa ingia, sasa ndio uanze kuingia. Na ndio unaona katika ratiba ya kuingia ndani ya nyumba ya mtu, unapokwenda kubisha mlango, bisha mlango na umesimama kando ya mlango. Mfano mlango ndio hii. Hebu simama kijana, kuja. Simama. Simama hapa. Sasa tuchukue mfano, hii ndio mlango ya nyumba. Hii ndio mlango ya nyumba hii. Hii ndio mlango ya nyumba. Huyu bwana hafai kuelekea hii mlango. Anatakana asimame hapa. Simama hapo. Unapiga hodi alafu unasimama pale. Usielekee mlango wa nyumba. Umenifahamu? Au usimame ubavu wa kushoto ama ubavu wa kulia. Na utakapoambiwa karibu, sema assalamu alaikum, alafu uombe ruhusa ndio uingie. Na Mtume sallam anasema idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhana lahu falyarji'. Mtu yeyote ambaye atakaibisha mlango mara tatu, nyumba ya mtu hiyo, kisha haukuitikiwa, hata kama unaona mlango haijatiwa kifuli, mlango ukisukuma tu itafunguka, Mtume anakuambia rudi. Baada ya mara tatu rudi. Umebisha nyumba ya mtu, odi, kimya. Odi mara ya pili, kimya. Odi mara ya tatu, kimya. Mtume anasema rudi, ondoka, kapige raundi huko, alafu na baadaye urudi. Labda watu wana starehe zao, watu wamepumzika, watu wana mambo yao ya siri, watu wanakula, hawana haja ya kuudhiwa. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema lau yule mwenye nyumba atakuambia urudi, itabidi urudi. Ana haki ya kukuruhusu uingie ama kukataza. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa in qila lakum wa idha qila lakum irji'u farji'u. Mwenyezi Mungu anasema mkiambiwa rudini, itabidi mrudi. Sasa leo mtu anabisha mlango ya mtu, anaona hakuitikiwa mara tatu, Anaanza kubisha na mikono miwili sasa, mpaka majasho yanamtoka ndugu zangu. Papa. Na wengine malasabu shadid, anaona mlango haijafungwa, jamaa hajaitikiwa, amebisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hajaitikiwa, anakwenda kuchungulia kwenye dirisha, nyumba ya mtu hiyo. Anasema bwana, wasije kama wamelala hawa. Hii yote ni kinyume ndugu zangu. Angalia dini yetu namna ilivyokuwa imetufundisha tabia. Ndio unaona wewe unapobisha mlango ya mtu ukaambiwa karibu, usiingie mpaka utoe salamu. Na utakapotoa salamu waambie sasa niingie, hodi tena, sasa ndio uingie.
Sasa ndio uingie. Lakini nyumba ya mtu yoyote Muislamu ambaye haina heshima, watu wanaingia wanavyotaka, wanatoka wanavyotaka. Wewe mzazi, hasa wewe baba, ndio upate kujiangalia mwanzo, heshima yako imepotelea wapi hata nyumba yako iwe namna hii? Kila nyumba ya Muislamu ina heshima yake na ni lazima iheshimiwe. Na hii dini imekuja kulinda heshima za watu. Ikiwa nyumba yako we, nyumba yenu nyi watu wanaingia na kutoka wanavyotaka, hakuna sheria, hakuna wakati, mwanamume anaingia ovyo ovyo tu, anawapata wanawake wako peke yao, anaingia tu. Wewe umekuja mwanamume ndani ya nyumba, umepata baba wa nyumba hayupo, mwanamke ndio yuko peke yake ndani ya nyumba, ama watoto wa kike. Wewe huna haki ya kuingia humo ndani, hata kama huyo ambaye utaka kuingia kwake ni mke wa ndugu yako. Mtume anasema alhamu almaut, huyu mke wa ndugu yako ndo mauti huyo. Kwa sababu gani? Unajua huyu ndugu yako leo atampa talaka huyu mke wake, wewe ndugu yake unaweza kumuoa ule. Na leo ndugu yako atakufa, wewe ambaye ni ndugu yake unaweza kumuoa mke wa ndugu yako ambaye tayari ndugu yako ameshakufa. Ndio unaona sheria imekuja kuzuia vitu kama hivi. Lazima ipatikane heshima ndani ya manyumba za Uislamu leo. Ndani ya manyumba za Uislamu lazima ipatikane heshima. Lakini leo ukiona heshima hakuna, nyinyi wazazi ndio mjiulize mwanzo, kwa nini mambo haya yamefika hivi? Mtakapoambiwa rudini murudi, na ikiwa hakuna mtu rudi uende zako, si ubishe mlango mpaka unatokwa na majasho. La, hii yote ni makosa ambayo watu wengi wanafanya.